Fresh na pia ndugu yangu.
Bwana, ile kauli mliokuwa mnasema mnaenda kuwafundisha naona imetimia.
Bwana, yale ndio tuliotarajia. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa game kumalizika salama na kwa ushindi tulioipata. Pili, tunawapongeza viongozi. Tunawapongeza viongozi kwa usajili walioufanya. Ni kwamba kweli tulikuwa tuna mahitaji, yale mahitaji tulikuwa tunayaomba, tumekizi vigezo kwa sababu kila mchezaji aliyosajiliwa kwa yale mahitaji amekuja kuonesha ubora mkubwa siku ya leo. Na kila mchezaji anataka kuonesha zaidi, lakini muda tu umekuwa mfupi. Yaani mpaka tuliomba mchezo labda uchezo mpaka saa 3 saa 4 ili kila mtu aweze, lakini sasa kwa sheria haiwezekani. Tunachosema ni kwamba tunawapongeza viongozi wote kwa usajili waliofanya na kwa mahitaji kwamba tumechukua wachezaji ambao ni sahihi na kila mchezaji ameonesha uwezo wake kwa kweli.
Kuna jina ambalo lilikuwa linatajwa pale, mchezaji wa kigeni pale mbele.
Yeah.
Umemwonaje? Watu wanaona kama mzungu huyu bwana. Wewe unazungumzia?
Yaani ninachosema ni kwamba unajua watu wana miamko. Washabiki wengine wana miamko. Lakini yule mzungu ni mchezaji. Kwa sababu gani? Ninachosema ni kwamba hii timu haijakuwa na combination pamoja vizuri. Naamini kabisa kama itakuja kuwa na combination vizuri ikikaa, yule mzungu ni hatari kwa sababu ukimuona yule mzungu ni mtu wa kuchukua na kutoa au ni mtu wa kufunguka kwa spidi. Sasa ni kwamba lazima wachezaji wamsome striker wetu ili kwamba anapofunguka akutane nayo mbele, wanachelewesha zile. Kwa hiyo nadhani wakishasomana yule mzungu atakuja kupiga magoli zaidi ya 10 hapa.
Bwana, mnatengeneza timu ya aina gani hiyo?
Yaani kwamba hii ni timu ya kimataifa. Hii sisi hatuitengenezei sijui utopolo wala nani. Sisi tunataka kushindana mbele kwa sababu lazima tukumbuke kule mbele timu zinafanya usajili na wenzetu wako juu zaidi katika swala la usajili. Kwa hiyo na sisi tunachokitaka ni kwamba kuweza kwenda kuweka ushindani mkubwa kule mbele kila timu yetu yani. Kwa sababu nakumbuka zamani kwa tushaonekana sisi ni watu wa kuingia na kutoka Tanzania. Lakini sasa hivi Tanzania, timu ya Tanzania ikiingia kule nje wenyewe wanaogopa, wanajua da bwana, kumbe Tanzania nako sasa hivi kuna timu. Na ndio maana sasa hivi unavyoona goli bora linatoka Tanzania. Ambayo hivyo vitu tushavisahau, tunasikia tu imetoka huko imetoka huko, lakini leo goli bora limetoka Tanzania. Kwa hiyo hii inapelekea sasa timu zote za nje zione da huko Tanzania kukoje. Sasa kinachokuja ni kwamba lazima tufanye usajili bora ili tuweze kwenda kuonesha ushindani. Ninachosema ni kwamba kwa timu hii iliyofanya usajili huu, bwana, mimi nasemaje? Hata huja kupigwa mtu nyingi sana hapa. Huwezi amini ndugu yangu.
Bwana, mlipoteza sasa makombe kwa msimu uliopita, makombe yote yalienda upande wa pili. Na wao wanatamba wameboresha kikosi. Ligi inaenda kuanza. Unazungumzaje msimu? Una kikosi chako na umeona wachezaji wako?
Kwanza ninachokuambia ni kwamba kitu kimoja. Wachezaji wenyewe kwanza wana hali ya kurudisha makombe yote. Kabla sisi mashabiki tunavyotaka, lakini wachezaji wenyewe wanasemaje? Yaani haiwezekani. Haya makombe yote tunachukua. Na tunachosema ni kwamba tunaanza na ngao ya jamii tarehe 13. Hiyo tunaichukua, hakuna kutuzuia. Wale Yanga wakae tayari, si utopolo si nini, wakae vizuri tarehe 13. Lakini tarehe 13 watakachokuja kukutana nacho hapa surprise. Na ninachosema ni kwamba kwanza nampongeza huyu kocha tuliokuwa nayo. Kocha wetu ni anataka mpira wa kasi. Yaani tuende spidi ya wachezaji, tufunguke, tutembee kwa spidi ili tuwachanganye timu pinzani, kwa sababu timu pinzani inapokuwa inakaa sasa, sisi tunapokuwa na spidi tunaweza kuwafanyia surprise ya maana. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kocha pia tunaye na wachezaji tunao, na kila mchezaji hana hali ya kufanya vitu vikubwa kwa sababu yuko kwenye timu kubwa. Unapokuwa kwenye timu kubwa lazima uoneshe mambo makubwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba watu wajiandae hapa uwanjani. Itakachokuja kutokea utakuja kuniambia siku moja, mwanangu wewe uliongeaga siku ile ya Simba Day tumeyaona leo.
Tukutane tarehe 13.
Tukutane tarehe 13 ili tuone tarehe 13 akatuone kwamba panapovuja ni wapi. Acha inyeshe tuone panapovuja. Tarehe 13 tutaona wapi panavuja.
Bwana, mambo.